Hello family, karibuni tuandae mboga yetu ya kisamvu. Mimi huwa sipendi kununua, kwa hiyo naandaa mwenyewe. Kwa na wewe kama una hii miti ya kisamvu, basi ni vizuri uandae mwenyewe. Na kama unataka kuandaa mwenyewe, basi hakikisha unachuma yale majani malaini, yale mateta sana yanakuwaga mwishoni kabisa. Kwa hiyo hayo ndio yanafaa kwenye kutengenezea mboga yetu ya kisamvu. Na unaweza ukatumia kinu, mimi nitatumia hiyo chopa. Hii food processor au inasema chopa ni nzuri sana ukiwa nayo, maana inafanya kazi nyingi, ina chop nyama, ina chop mboga mboga, kama unavyoona hapo mimi natumia kwenye kuchop kisamvu, na inafanya haraka sana na wala hautatumia muda mwingi. Kwa hiyo mimi hapo nitaweka kisamvu changu chote humo na sitaweka kitunguu saumu na tangawizi. Kuna wengine wanasaga moja kwa moja kwa kitunguu saumu na tangawizi. Mimi sitaweka kwa sababu baada ya kusaga huwa ninaosha sana kutoa yale maji. Kwa hiyo nikisagia hapo kitunguu saumu na tangawizi changu kitapotea tu, ladha yake itapotea. Kwa hiyo mimi nitasaga moja kwa moja. Na ni rahisi sana kutumia chopa, kama unavyoona hapo nimeconnect kuna umeme, alafu utakuwa unaminya tu hapo huko chini inaendelea kukatakata, vile visu vinakatakata na vinakatakata mpaka kisamvu chako kitakuwa yani kimesagika vizuri, sawa tu na aliyetwanga kwenye kinu. Sema tu hii ina save muda. Kwa hiyo kama unavyoona hapo imesagika, utakuwa unafunua kuangalia. Hapo mimi naona bado kidogo, kwa hiyo nitasaga mara ya pili. Kwa mara nyingi ni mara mbili tu. Nimesaga raundi ya kwanza, ya pili mwisho. Kwa hii ni raundi ya pili na kisamvu changu kimeshasagika vizuri na kimelainika vizuri. Mimi baada ya kusaga vizuri huwa ninasafisha na maji vizuri. Kwa hapo nitatoa kisu changu na nitaosha na maji vizuri sana. Hii ni njia pia ya kuondoa sumu. Umetwanga, umeitoa sumu, lakini pia ukisafisha na maji na kuchuja ile maji ya kwanza, umeondoa ile sumu, na ukipika tena ukichemsha, unaondoa ile sumu. Kwa hiyo kisamvu hakipikwi kama inavyopikwa mchicha, hapana. Ndio maana huwa kinachemshwa. Kuchemshwa ni kuondoa ile sumu. Kinatwangwa ili kuondoa ile sumu, lakini pia unaweza kuosha hivyo kutoa ile sumu, kwa sababu sumu iliyopo kwenye kisamvu ni mbaya sana. Kwa hiyo ni vizuri kufanya hivi kama ukiweza. Baada ya hapo nitachuja kutoa yale maji ya kwanza. Angalia hayo maji jinsi yalivyo. Hayo yana vitamini iliyochanganyikana na sumu. Kwa hiyo ni vizuri kuyatoa. Na ndio maana mimi huwa sisagi pamoja na kitunguu saumu na tangawizi, kwa sababu naona nikisaga pamoja, hiyo process ya kuosha itaondoa ile ladha ya kitunguu saumu na tangawizi. Kwa hiyo kwenye kupika huwa ndo naweka kitunguu saumu na tangawizi. Japo kuna wengine wanasaga, wanatwanga moja kwa moja na wanapika moja kwa moja, lakini hiyo confidence mimi sina. Kwanza hayo maji nikiangalia naona sumu sumu tu. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivi, au sijajua wengine wanatumia njia gani, lakini mimi hutumia njia hii. Angalia hayo maji nilochuja mara ya kwanza jinsi yalivyo. Kwa hiyo haya ndo yana contain sumu yenyewe. Kwa hiyo haya nitayamwaga na nitaosha tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo nilivyoosha kwa mara ya pili nikachuja tena, na uta notice kwamba maji ya kwanza na ya pili kuna utofauti wa ile rangi. Kwa hiyo inaonyesha mara ya kwanza kunakuwa na rangi imekolea sana, mara ya pili rangi haijakoza sana. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo ya kupunguza sumu. Mpaka hapo tushapunguza kwa kiasi fulani. Tukichemsha ndo tunaimaliza kabisa. Kwa hiyo usije ukasema unatoa vitamini humo, unatoa vitamini. Hapana. Hii ina tofauti na mboga zingine zote zinavyopikwa. Zingine tunapika haziivi, sasa tunaogopa kutoa vitamini, lakini kwenye kisamvu bora vitamini zote zife. Maana kama unavyoona hapo, hayo maji ya pili sio kama yale ya mwanzo. Na baada ya kuosha mara ya pili nilikamua sana, yani sana, kuhakikisha maji yote yani hamna. Kwa hiyo kisamvu changu kinaonekana kama hivyo, na hapo tayari nitakipaki na nitatunza tayari kwa matumizi. Nitaweka kwenye container zangu na nitatunza kwenye friji tayari kwa matumizi, na nitakapotaka kutumia mara ya pili nitakichemsha. Bila shaka umejifunza na umepata kitu.
Asante sana kwa kuwa mwanafamilia wa channel hii. Ninaomba usiache kushare, kucomment na kusubscribe kwa ajili ya idea nyingine nzuri za jikoni. Unaona kwa kisamvu changu nitakitunza kwenye friji, hapo kinaweza kukaa muda mrefu sana. Bye.